Naitwa Saverina Anthony Nyarubamba, ni afisa wa sheria kutoka shirika la Reli Tanzania. Leo timu ya kampeni ya uelewa kwa kipande cha nne tumefika kwenye kambi ya mkandarasi ya Yapi hapa katika kijiji cha Bukene, ambapo tumekutana na wafanyakazi wanaofanya kazi katika ujenzi wa kambi hii, ambapo tumeeleza mambo mbalimbali yakiwemo mambo ya wanaotakiwa kufuata kama wafanyakazi na kama Watanzania wazalendo. Lakini pia tumewaambia wao kama wafanyakazi wana haki pia wana wajibu, na tumewaeleza mambo mbalimbali ambayo yanaweza kawafanya wao wakapoteza ajira zao ama wakafukuzwa kazi. Katika haki zao tumewaambia wana haki ya kufanya kazi ambayo ni haki ya kwa mujibu wa katiba, na mpaka sasa wao wameshapata haki hiyo, wanafanya kazi. Lakini pia tumewaambia wana haki ya kulipwa ujira wao kwa mujibu wa mkataba wao wa ajira. Pia wana haki ya kupata mikataba ya ajira ambayo itaeleza haki zao, wajibu wa kwao na wajibu wa mwajiri. Lakini pia tumewaambia wana haki ya kupata mapumziko baada ya kazi. Lakini pia pamoja na mambo mengine tumewaambia wana haki ya kujiunga na vyama vya wafanyakazi ambavyo vitasaidia kufikisha malalamiko yao au litakuwa ni daraja ya mawasiliano kati ya wafanyakazi na mwajiri. Katika suala la wizi, kwa kipengele hiki tumewakumbusha wafanyakazi au watumishi kwamba hawatakiwi kushiriki vitendo vya wizi kwa namna yoyote ile. Na ushiriki tumewaambia sio tu wale wanaoiba, kufanikisha kitendo kile cha wizi, kwa sababu wao wako huku ndani, kwa hiyo wana uwezo wa kujua vitu gani vimehifadhiwa wapi. Kwa hiyo wanaweza kwa namna moja au nyingine wakawasiliana na watu wengine na kuwarahisishia wale watu kuja kutenda hivyo vitendo vya wizi.